Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Nitasoma mstari sura ya 24 na ule mstari wa kwanza, na nasoma tena na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema, mstari wa kwanza, Zaburi sura ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Mstari wa 7, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Sasa tunaona maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Halafu anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Maana yake ufalme wa Mungu unapita kwenye malango. Utajiri na mafanikio vinapita kwenye malango. Maandiko yanaeleza ya kwamba vitu vyote katika nchi ni mali ya Bwana, utajiri wote ni mali ya Bwana, heshima yote vyatoka kwa Bwana, lakini vinapita kwenye malango na vinapita kwenye malango. Na yale malango katika ulimwengu wa roho ni lazima yaamrishwe vichwa vyake kuinuka, yaamrishwe vichwa vyake kuinuka ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu aliyebeba mafanikio apate kuingia. Mfalme wa utukufu aliyebeba utajiri apate kuingia. Kwa hiyo tunaona vile vichwa vinavyoamrishwa vifungue malango, vifungue, viinuke, vichwa viinuke. Ni lugha za kiroho hizo ambazo zinaashiria mafanikio kufunguliwa ndani ya maisha ya mtu, mafanikio kuingia kwenye malango ndani ya mtu. Kwa hiyo tunajua kabisa ya kwamba katika ulimwengu wa roho yapo malango. Tunajua kabisa mbinguni kuna malango ya mbingu. Tunajua kabisa kuzimu yameongelewa kwamba ipo milango, lakini tunaona kwenye maisha ya mwanadamu yeyote kuna mlango, kuna malango. Na unaona Biblia inaeleza kwamba nimeacha mlango ulio wazi mbele yenu, wala hapana awezaye kufunga. Anaeleza ile milango ambayo Mungu ameiacha kutoka mbinguni kwamba iko wazi. Mungu hawezi kuifunga milango kwa sababu ya upendo wake, ameiachilia hiyo milango wazi kwetu. Lakini unakuta mbele yetu adui anaweza akatushawishi, akatudanganya, tukajikuta milango ya maisha yetu sisi kama wanadamu imefungwa ama tumeifunga kutokana na sababu mbalimbali. Sasa tunapoenda kujua hilo, tunaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, tunaomba milango ya mbinguni inapofunguka, inuka vichwa vya malango yaliyo mbele yetu, we mfalme wa utukufu upate kuingia na ule utajiri ambao umeuleta kwetu. Kwa hiyo utajikuta kupitia maombi haya, vyanzo vya utajiri vinapoachiliwa, basi na malango yetu yanakuwa wazi kupokea. Malango yetu yanafunguka, yanakuwa wazi kupokea. Kwa hiyo tunaenda kuomba wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikikushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umeenda kusema nasi kwa habari ya malango. Mungu uliye hai, malango yetu na yawe wazi, baraka na ziwe wazi. Mungu uliye hai, malango yetu yanayoleta baraka, malango yetu yanayopitisha neema yawe wazi, vichwa vya malango yetu vifunguke, we mfalme wa utukufu upate kuingia. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaingia ndani ya maisha yetu, unaleta baraka, nasi tunazipokea kupitia malango. Kila kilichozuia malangoni, kilichozuia malangoni kuwewe mfalme wa utukufu kushindwa kuingia, tunakiondoa hicho kitu malangoni kwetu. Tunatangaza baraka za malangoni. Mungu liye hai ukaingie. Tunaomba mfalme wa utukufu unapoingia, Achilia baraka, achilia neema, achilia ushindi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Siku ya leo ikawe ya baraka, siku ya leo ikawe ya neema, milango iliyofunguliwa, neema iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo. Kila anayenisikia wakati huu, malango yake yawe wazi, baraka zikawe wazi. Siku ya leo ikainue vichwa vya malango. Siku ya leo malango yakafunguke, vichwa vya malango vikawe wazi, mfalme wa utukufu apate kuingia, baraka zipate kuingia, uponyaji upate kuingia, fedha na dhahabu zipate kuingia, utajiri upate kuingia katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana neema yako yatosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaenda kuitoa sadaka yako kukamilisha ibada hii, na utaenda kusemesha yale malango na vichwa vya malango vipate kufunguka, na mfalme wa utukufu aliyezibeba baraka apate kuingia. Basi utaachilia sadaka yako ya kufungua vichwa vya malango katika ulimwengu wa roho. Utaachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.